Tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA, na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Riggy G, na akasuluhisha campaign, tukasonga tukasonga, na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambayo wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027, basi muendelee. Lakini kama mna nia ingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na laini ya mlima, huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu, alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, nashangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ale hii yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa Laikipia hapo anarusha mawe. Mimi nataka kusema hivi, Riggy G kwa mwaka moja na nusu, kama kuna mahitaji alikuwa anahitaji kuwa amefanikiwa, ni kwamba lazima tuwe na subira. Tunajua kuna mashida ya mabarabara hayajakwisha, yanaitwa Mau Mau. Kuna mashinda ya kuimarisha kahawa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha maziwa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha pia majani, lakini tupeane wakati. Lakini siasa za kutumika, na mimi naibu wa rais nakuambia kuna njama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana hao vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Mimi nawaambia vijana tuende polepole na msitumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali, lakini tusitumike na watu wako nje ya mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kule Nairobi wafanyabiashara wetu walipwe haki yao, wale wamefanya kazi na county council na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila, tunasema watu wetu wana haki wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 119 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tungeona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweze wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa ati tuko na watu tunafanya exemption ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo naibu wa rais, tunasema hiyo jama hatutaki. Kama ni kodi, kila mtu alipe kodi. Kama ukibeba miwa, unabeba miwa wakulima. Ukibeba kahawa, unabeba kahawa ya wakulima. Kwa hivyo tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa tutasema mambo iko sawa. Usawa wetu, tukisema tulisaidia kuunda serikali, sisi tulisema tuko nyuma ya naibu wetu wa rais, na wakati tunaona mawe inarushwa kwake, sisi tunauliza swali, kwani amekosea nani? Na tungetaka kuona rais wa jamhuri akiwa wa kwanza kuambia vijana hao wanataka kuleta furuga furuga kidogo hapa, akiwaambia watulize bori na watulize bori. Kama hawatatuliza bori, tutakutana nao kisiasa katika mlima. Asanteni.